Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma lam yakun law kana kaifa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Thumma amma ba'du. Ikhwani, leo bihaulillahi azza wa jalla wa qudratihi tunagusia nukta moja ambayo imeweza kushamiri, kuenea, kusikika mara kwa mara katika vinywa vya mashehe, lakini pia katika vinywa vya waumini wa Kiislamu. Utasikia mayatima, mayatima, mayatima. Leo imefikia hatua watu imekuwa ni kama biashara hivi, yani kama biashara hivi. Watu huchukua mayatima, hutumiwa pesa kwa lengo la kuwalea na kuwahudumia mayatima. Kuna siri gani katika mayatima? Yapi maajabu kwa mayatima? Ni kwa nini mayatima? Leo ukituma ujumbe kule, ima ni London au ni Arabuni mathalan, kwamba nina mayatima watano hapa, basi wallahi utapata pesa tu. Yani watu wako mbio mbio kutaka kuwasaidia mayatima. Kuna siri gani katika mayatima? Na mayatima ni wapi? Au nini maana ya mayatima? Kwa hiyo leo bihaulillahi azza wa jalla qudrati, inshallah tutajaribu kutoa faida ili kila mmoja amjue yatima ni nani na ana fadhila gani na ni kwa nini wale wanawahudumia hao mayatima. Alyatim katika istilah tunaona wanasema yatima ni yule ambaye man mata abuhu wa huwa dunul bulughi, ni yule ambaye mzazi wake wa kiume aliyekufa na yeye hajabaleghe. Yani alyatim ni yule ambaye amefiliwa na baba yake, alafu sasa yeye akawa bado hajabaleghe, huyo ni yatima. Ila akibaleghe anakuwa sio yatima tena. Lakini kuna huyu Alhafidh Ibn Birriyu, wengine humwita Ibn Burriyu, asema alyatim huwa alladhi yamutu abuhu, yatima ni yule ambaye baba yake aliyekufa. Alafu wala ajiyu ni yule ambaye tamutu ummuhu, amefariki mama yake tu. Kuna yule aliyefiliwa na baba na aliyefiliwa na mama. Alafu kuna allatim. Allatim ni yule ambaye yamutu abawahu, wazazi wake wote wawili wamefariki, ila wote hawa ni mayatima. Ni namna tu ya majina. Akifiliwa na babie ni yatima, akifiliwa na mamie ni yatima, na akifiliwa na baba na mama pia ni yatima. Lakini aliyefiliwa na baba tu, huyu ni yatima zaidi, na zaidi yake ni yule aliyefiliwa na baba na mama. Wote hawa mayatima. Mashehe, mayatima fadhila zao za kiajabu sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imam Abu Ya'la fi musnadihi wa hasanahu al-Mundhiri fi targhibi wal-Makki au al-Haytami Makki fi al-Zawajiri, lakini pia Qastallani fi Ladunniya. Hawa hadithi hiyo wamepitisha hadithi ya Aba Huraira. Asema Aba Huraira kuwa anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema Ana awwal man yaftahu baba aljanna, mimi ndiyo wa mwanzo ambaye nitakayefungua mlango wa pepo kuingia. Mtume huyo yeye ndio wa mwanzo atakayeingia peponi, kwa maana ule mlango ataufungua yeye, mitume yote watakuwa nyuma yake, yeye ndio wa mwanzo. Nabii Muhammad sallama asema ila annahu tati imra'atun tubaddiruni. Asema cha ajabu, isipokuwa alikuja mwanamke akawa anakimbizana na mimi, ananifuata mimi, anagombea na mimi kufungua ule mlango wa pepo. Sijui mashia nafahamika vyema. Yeye Nabii Muhammad ndio wa kwanza kuingia peponi, kwa maana kufungua mlango. Lakini cha ajabu wasema hiyo siku ya Kiyama aingia peponi au fungua mlango, aona kuna mwanamke amekuja wanagombania au yuko nyuma yake, naye pia anahitaji kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqal, awasema faaqulu laha, nikasema kumwambia mwanamke, malak, haya una nini wewe? Wama anti, na nani wewe? Yani una nini wewe? Una amali gani wewe ambazo unazo mpaka leo imekuwa wewe na mimi twagombania mlango nini wa pepo, alafu wewe nani? Asema fataqulu, atasema ana mraatun ka'adtu ala aitamili, maana yake mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nalea mayatima, ndio maana yake. Alibratun biluqudi bilmaqasidi walmaani la bilalfadhi walmabani. Kwa hiyo maana yake mwanamke amjibu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mimi bwana ni mwanamke ninayelea mayatima. Ndio maana kuna hadithi kule Mtume asema anayemlea yatima na mimi tuko pamoja peponi, akatoa mfano kama vidole viwili. Kwa hiyo hata mitume hii imechelewa kuingia wapi? Kuingia peponi mingine, ila huyu mtu ambaye anaelea yatima ndio nini, yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tuache fadhila zake, nataka kuonyesha maajabu. Inawezekana ikawa maajabu haya twayasikia leo, si wengine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ameandika Tabarani fil Awsat, Al-Haythami fi Majma'i Zawaid, kaipitisha hadithi hii kwamba ni hasan, kwa maana maneno haya ni ya kweli. Hadithi ya Abi Musa Al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, asema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume asema hivi, ma qada yatimu ma'a qaumin ala kas'atihim fayaqarrabu kas'atuhum shaitan. Asema Mtume, hakai yatima katika sehemu, katika nyumba, katika hema, katika chombo. Yani yatima hakai sehemu yoyote ambapo sehemu hiyo kuna watu au katika chombo hicho kuna watu, isipokuwa shetani hatokaribia chombo hicho au sehemu hiyo ambapo kuna watu ndani yake kuna mayatima. Sio, inafahamika vyema? Yani hakai yatima katika nyumba, hakai yatima sehemu. Kwenye nyumba kuna watu, kwenye sehemu kuna watu, yatima haingii hapo isipokuwa shetani sehemu hiyo hakaribii ng'o. Jamaa, sio inafahamika vyema hadithi ya Mtume? Yani mathalan hapa msikitini hapa akae yatima, basi kitendo cha kukaa yatima shetani hakaribii. Sitoambiwa kwamba mwenye kusoma Suratul Bakara mwanzo au mwisho haingii shetani.
Basi pia yatima akikaa kwenye nyumba shetani haingii. Makubwa haya. Aya, mbona tuambiwa kwamba wale Ahlul Badri wakiombewa dua ni shirki? Kumbe kuna yatima huku akikaa sehemu shetani haingii. Chumbani kwako amekaa yatima, na chumba kile kule mtu kasoma Suratul Bakara, ina maana kule shetani haingii kwa Bakara, na huku nako shetani haingii kwa nini? Kwa yatima. Ah, makubwa haya. Yaani huyu yatima ndio imekuwa ni kizuizi, almania, kizuizi cha kumzuia shetani asiingie wapi? Asiingie nyumbani. Ah, makubwa sana haya. Kule tuliambiwa kwamba Ahlul Badri ndiyo maswahaba wenye fadhila kuliko maswahaba wote, au kwa maana kuliko Waislamu wote tokea enzi ya Adam mpaka enzi ya Nabii Muhammad sallam. Hakuna waja wema kama Ahlul Badri. Ndio tukasema kwamba ikapelekewa mpaka baadhi ya al-huffadh na ashurah na al-aimma wakasema kwamba hata mitume pia hawashindi nani? Hawashindi Ahlul Badri. Lakini usahihi wake kuna mvutano, eh? Wako wanaosema kwamba Ahlul Badri ni bora na wako wanaosema mitume ni bora zaidi. Sasa utukufu wao wale Ahlul Badri, watu wana nini? Wanatawasal nao, mambo yao watu wanakuwa, yani watu wanatawasal na Ahlul Badri. E Mungu, na kuomba kwa utukufu wa Ahlul Badri, Mungu nipe kadha kadha kadha. Sawa, tuambiwa shirki shirki shirki. Haya, taban. Sasa hapa mimi namchukua yatima humu ndani kwangu nyumbani, humu katika nini nyumba yangu, shetani asiingie, inakuwaje mashekhe? Namchukua yatima na kaa naye, si ni ibada, napata thawabu, lakini miongoni mwa azma yangu ni shetani asiingie ndani ya nyumba. Haya, mbona yatima yakubaliwa, ya Ahlul Badri yakataliwa? Nafahamika vyema, eh? Nikimaanisha kwamba wale wana sharafu yao na yatima naye pia nini, ana sharafu yake. Haya, saa nyingine hiyo ya tiba, hiyo si ya kinga, hii ya tiba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi hii ikaandika al-Imamu Ahmad fi musnadihi, Al-Haythami fi Majma'i Zawaid, akasema wa rijaluhu rijalu sahih, kwa maana ni sahihi hadithi. Rijali wake Imam Bukhari katika sahihi yake anawatumia, Imam Muslim katika sahihi yake anawatumia, kwa maana ni hadithi sahihi. Hadithi vile vile ya Abu Huraira, Mtume asema anna rajula shaka ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qaswata qalbihi, hakika mtu alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallama akashtakia kwamba anayoyahifadhi hayakai kichwani, ana ugumu wa kuhifadhi na moyo wake ni mgumu kulainika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yeye hata akiambiwa aya gani kuhusu moto wala hana hajali, akisoma kitu akikai, hana hifadhi nzuri. Lakini pia anapoambiwa maswala ya Allah na mtumewe, moto na pepo, wala moyo wake au nini hausimki, wala hana habari. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama faqala, akasema kumwambia nani? Yule sahaba yule, akamwambia imsah ra'sa al-yatimi wa at'imil miskina, papasa kichwa cha nani? Cha yatima na uwalishe masikini. Ukifanya hivyo wewe moyo wako utalainika, lakini ukifanya hivyo utakuwa na hifadhi nzuri. Jama, si makubwa haya? Hii ni katika fawaid za mayatima. Lakini cha ajabu leo sasa kumezuka biashara katika mayatima. Kinachokusudiwa katika yatima, umchukue yatima umlee zaidi ya mwanao au kama mwanao, Sio kuwafungia gerezani, sababu watu kujenga nyumba maalum, kujenga nyumba maalum, na hii mashehe ni bid'a. Yatima mtu anamchukua anakaa naye nyumbani kwake na mtoto wake. Si yatima ujenge nyumba huko kama gereza wao. Yatima mchukue ukae naye apate malezi yako, aonekana kwamba baba yake yuko hai shekhe. Sio yatima unapelekea mayaya huko, unapelekea wafanyakazi huko. Hii ni bid'a. Yatima mchukue, kaa naye nyumbani kwako. Una wake wako watatu wanne, kama labda mke wako anasumbua, oa mke mwingine shekhe, oa mke mwingine. Ukioa mke haya, unakwenda kwa mke kule, lakini kuna ufahamu wazi kule unakaa na mayatima tu, kama ni 10, 15 unakaa nao. Hii ndiyo sunna haswa, na hii ndiyo inayohitajika. Lakini kujenga nyumba, kuweka wafanyakazi, hakuna ubaya, lakini sio sunna, sio sunna. Twasema ni bid'atun hasanatin. Hii nayo pia ni uzushi mzuri, kujenga nyumba nzuri ukaacha wafanyakazi humo ndani, sawa, umewasaidia, lakini yale malezi ya baba na mama hayapo. Mashehe, mpaka hapa niishie.